Naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde ameagiza halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam waweze kufanya tathmini ya haraka na kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga daraja katika barabara ya mtaa wa Sokoine Kimanga baada ya wananchi kupata shida kutumia barabara hiyo hasa wakati wa mvua kujaa maji na kushindwa kupitika. Hayo ameeleza akiwa ziarani katika jimbo la Segerea wakati akikagua ubovu wa barabara za ndani ya jiji la Dar es Salaam na kukuta barabara hiyo haitumiki kwa sasa kwani daraja ambalo hutumika limeharibiwa na mvua na kuhatarisha maisha ya wananchi wa maeneo hayo na kuwaletea tabu kuvuka kwenda upande wa pili kufata mahitaji.
Naitwa Twaha Saidi, mjumbe wa shina namba 9, mtaa Sokoine, Kimanga. Eneo hili hapa. Kabla ya daraja hili, kabla hii karavati kujengwa, hapa maji yalikuwa yanapita kama hivi. Na sasa hivi mheshimiwa, miundombinu yetu huko yote imeungwa, sasa hivi maji yote yanapita huko. Kuanzia ABC, Kisegelea juu kanisani, yote maji yameunganishwa kwenye mto huu mmoja. Kwa hiyo sasa hivi huu mto umekuwa sasa badala ya mfereji umekuwa mto mkubwa. Umekuwa mto kwa miundombinu yote Segerea nzima, kuanzia Segerea darajani juu mlima Kisukuru kote huku mpaka Balawi, yote maji yameunganishwa kupita kwenye mto huu. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni adha kubwa mno. Nimeshaokoa karibuni watoto wanne hapa. Mmoja nimemokolea kule chini, mmoja kule msikitini.
Kwa hiyo ina maana mimi
Kashazama na maji ya mwanafunzi. Tunapita tunakimbizana. Kwa hiyo tatizo kubwa lililopo mheshimiwa, hii karavati hapa imekuwa ndogo, maji yamekuwa mengi.
Karavati hii.
Hii karavati hapa maji yamekuwa mengi kushinda uwezo wa zamani.
Tatizo ni hilo karavati.
Zamani kulikuwa na chemba kule kanisani, kwenye kanisa kubwa kule kama nilipita. Ile chemba ya kanisa kule limejengwa kanisa kubwa pale. Pale kote ilikuwa inajaa maji. Lakini sasa hivi maji yote yanayotoka Kisukuru juu, Segerea juu, yote yanapita hapa. Kwa hiyo miundombinu yote sasa hivi ya maji, huu ndio mto mkubwa unaopeleka maji. Kwa hiyo maji unavyoona ile karavati hapa, pale mzee aliposimama yanafika mpaka kule juu.
Basi hapo hapo subiria.
Kwamba naiagiza halmashauri ya jiji Ilala pamoja na TARURA, sijui umenielewa, wakae pamoja, waje wafanye tathmini ya haraka iwezekanavyo, na ili daraja watafute fedha lijengwe. Sijui kama umenielewa.
Sawa, asante.
Yaani sio swala la mjadala, ni lijengwe, umenielewa? Kwa sababu kama mahitaji ya hapa ni makubwa na hili daraja ndio maji yote yanapita hapa, na watoto wetu hususan watoto wadogo wanapita hapa wakati na ni mbaya zaidi wakati ule wa mvua. Kwa sasa namna pekee ya kuokoa ni kuchukua hatua. Yaani sio kuanza kubishana bishana na kuletaleta maneno. Sawa jamani? Kwa hiyo hilo ni agizo nililolitoa na nitakuja kulifuatilia mimi mwenyewe. Bahati nzuri mji wa Dar es Salaam kila mtu huwa anakuja hapa. Wengi si karibu kila mtu ana makazi yake vile vile eneo hili. Na hapa ni karibu, mimi naweza kuja hata kwa kushtukiza. Kwa hiyo nitaomba mkae pamoja, mlete tathmini, mfanye muone gharama kiasi gani inahitajika hapa, lakini iwe jua iwe mvua, ili daraja lazima lifanyeje? Lijengwe. Na huo ndio uamuzi wangu.
Asante, tunakushukuru.
Haya, hilo limeshaisha. Kwa hiyo waambieni wananchi daraja litajengwa mwaka huu, kipindi cha mvua litakuwa limeshakamilika.